Hey beautiful people, mambo. Leo nimechoka choka tu, lakini nimekuandalia kitu kizuri sana. Kama wewe unasumbuliwa na chunusi, madoa, chunusi zako haziishi, rangi yako huielewelewi hata kama unatumia vipodozi vya maana, basi jaribu kutumia njia hii ya kusafisha uso wako, kuexfoliate ngozi yako ili uipe nafasi kipako unachokipaka kiingie ndani na kifanye vizuri, si ndio? Muda mwingine unaweza ukalaumu unapaka unachokipaka wakati ngozi zetu zinakuwa haziko vizuri. Kwa hiyo tukumbuke sana kupaka vitu vya asili kwa ajili ya ngozi zetu. Leo nimekuandalia nini? Chunusi, madoa, sijui na nini na nini na nini na nini. Hii simple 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 ingredients ambazo zitakufanya ngozi yako kuwa nzuri, ngozi yako kuwa smooth, hata ukikaa bila makeup, ukikaa bila kupaka mafuta inakunani tu. Unaona kama mimi hapa nimeona tu ngoja niwaletee video. Nimechoka zangu hapa, nimetoka kazini nimechoka, lakini kwa sababu najiamini ngozi ni nzuri na I take care every time, nakuwa sina wasiwasi. Jamani, asanteni, twende tukaone. Yaani vitu simple sana. Alafu naomba basi mniletee majibu. Naomba mniletee majibu basi, mnakuwa mnaleta majibu. Msiniletee majibu WhatsApp, weka hapo hapo chini, kwa sababu mimi najua ninachokifundisha ni konki, ni kitu ambacho kinasaidia, kinasaidia aging, madoa, chunusi, unachopitia ndicho na mimi napitia kama nikiwa ni mwanamke ambaye mwili wetu unabadilika kila siku, si ndio? Haya jamani, kwa wewe mgeni nakupenda na karibu sana. I really appreciate you guys, nawapenda mpaka nawapenda tena. Haya, kitu cha kwanza nitakuwa na oat. Hii ni oatmeal, ni ile ile original, namaanisha ya kwamba ni ile traditional. Traditional, zingatia ni ile traditional kwa sababu oat nyingi zinakuwa zimeshachakachuliwa. Nitaenda kuiblend na kablender kangu kadogo haka hapo, nitaenda kuisaga nipate unga. Haya, nimemaliza, nimepata unga mlaini kabisa, unga mlaini kabisa nimepata huwa hapo. Haya, nitakuwa na kakopo kangu haka hapa kwa ajili ya kumixia. Utapima kutokana na mahitaji yako, ni kwa sababu unapaka sura, mpaka shingo. Hivi hapa kibakuli hichi hapa, kikopo hichi hapa kinakuja na kijiko chake. Kwa hiyo mimi nitapika, naweka zangu vijiko viwili. Ila kama utasema uchukue kijiko cha kawaida, unaweza sorry, unaweza ukaweka kijiko kimoja kama hichi hapa. Yeah. Haya, kitu cha pili nitakachokuwa nacho nitakuwa na yogurt. Hii ni low fat yogurt, plain yogurt. Yaani ninaweza kusema kama utatengeneza nyumbani ni mtindi ambao umetolewa mafuta. Yeah, kwa sababu tunatengeneza hii kwa ngozi aina zote. Kwa hiyo tunachukua mtindi ambao uko low fat. Yep. Haya, nitachukua, nitapima hapo. Haya, nadhani unaona kutokana na mahitaji yako, nadhani utakuwa utapima kama kijiko kimoja. Haya, hapa tutakuwa na yai. Katika ili yai haijaishi la kienyeji ama la kizungu, ila tutahitaji ute. Unaona, ute tutahitaji ndio tutamix humo. Haya, mi mixer yangu tayari nimeshaweka humo, na kama unavyoiona, twende tukapake basi.
Haya, hapa tunamalizia na asali. Asali utaweka kidogo sana, hiyo asali original, sio iliyochujwa, asali chafu. Kama ukiipata utakuwa ni nzuri sana. Kwa hiyo utaweka kidogo tu, yani pima kama ni pinch utaweka humo, kwa sababu mimi najua napaka kiasi gani, ndio maana nimedondoshea hivyo, kwa kipimo nakijua. Haya, utamix vizuri afu kisha tutaenda kupaka.
Anza kupaka vizuri kabisa kuanzia sehemu ambazo unaona kabisa kwamba zina matatizo, chini ya macho, uso mzima. Na wakati tunapaka mchanganyiko huu, Acha nikwambie faida ya kila kimoja kimoja ndio uzingatie kabisa. Kwanza katika mchanganyiko huu oatmeal kazi yake kubwa ni kusafisha ngozi, exfoliate ngozi yako. Yani inasafisha vitundu, inazibua kwa sababu inavuta, alafu inasafisha pores. Ina maana vitundu vinasafishwa vizuri na baadaye inafanya ngozi yako inapumua. Inaondoa chunusi, madoa, vimelea vyote na inalinda. Tukija kwenye upande wa yogurt, yogurt pia ina moisturizer ngozi yako, inafanya ngozi yako kuwa laini, inafanya baby face. Kwa hiyo mchanganyiko wote ukichanganywa unatuletea majibu ya kuwa na anti-aging. Ikumbuke kwamba oatmeal inatoa mafuta usoni, yani inanyonya mafuta yote machafu na kuyaweka pembeni. Lakini kama uso wako hauna mafuta kama wa kwangu hivi, inakuacha tu ngozi yako ikiwa kavu, moisturizing. Yani sio kavu sana, ila ina unyevunyevu kwa sababu tumeweka yogurt na vile vile tumeweka asali. Na kitu kingine katika mchanganyiko huu, yai, uto wa yai kazi yake ni kuvuta ngozi yako na kukaza. Kwa hiyo yai likichanganywa na oatmeal inaenda inakaza ngozi yako, inaondoa fine line, yani mikunjo mikunjo kwenye ngozi yako, kwenye huku pembeni ya midomo, kwenye hizo 6 mnaita ni 36 kwenye paji la uso, macho kujikunja kunja huko chini, inaondoa kama muungua na jua, yani sun tag, inakulinda ngozi yako kutoka na inakuprotect. Vile vile jinsi inavyovuta, kwa sababu utasikia inavuta, jinsi inavyovuta ndivyo ambavyo ngozi yako inaenda inakaza. Kwa hiyo huu mchanganyiko ukiendelea kupaka mara kwa mara utajikuta ngozi yako inakuwa nzuri sana, nzuri tena nzuri sana, na ni anti-aging nzuri sana. Haya, baada ya kuwa umepaka kila sehemu mpaka shingoni, utasubiri ikauke kama dakika 40 hivi. Utaendelea na shughuli zako, utasikia kabisa hii imevuta kama hapo unavyoona. Siwezi hata kuongea, siwezi kucheka, yani nikicheka ndo nitaongeza wrinkle. Jamani, utaenda baada ya hapa imeshakauka vizuri, unaona, utaenda kunawa. Utaenda kunawa na maji ya kawaida. Ukimaliza kunawa, utaweka maji, yani ice, afu yani utaingiza uso wako kwenye ice. Kwa kama una ice, weka kwenye bakuli au kibeseni kidogo, afu unamaliza unadumbukiza. Mimi nimefanya hiyo process, samahani video ilijikata. Haya, sijajua wewe unatumia kipako gani baada ya kuwa umemaliza. Unaweza ukatumia oili. Nina face oil also pia, oili kama hutaki kupaka kipako, ama ninatumia lotion yangu hii. Hii mimi niko kwenye level ya anti aging. Mimi nimeweka lotion yangu kwenye kopo kubwa hili hapa. Nimeweka kwenye kopo kubwa hili, nikilimalizia mwaka huu nishakuwa mzungu. Kama unavyoona sasa hivi mimi ndo napaka anti aging ya whitening. Yeah, ndo kama unavyoniona weupe wangu ndo hivyo wa kunawili, sio ule kama unaonekana kama unajichubua. Hapana, yani unang'aa kitakatifu, unang'aa kwa heshima. Haya jamani, kama unataka face oil, ni face oil hizo tu. Ndio kama unavyoiona hapo, face oil yangu ina rangi mbili, maana yake ina mixer ya vitu muhimu sana. Kwa hiyo unaweza ukapaka face oil hii unaweza ukapaka usiku kama hutaki kupaka lotion, afu lotion yako ukapaka mchana, au oil ukapaka mchana, lotion ukapaka usiku, ni wewe tu. Haya, karibuni sana jamani, ni kupendeza, hamna mtu wa kuzeeka. Jamani, usisahau kupaka na mikono, kwa sababu mikono tunavyoenda age, mikono nayo inazeeka jamani, usisahau kupaka na mikono. Kwa hiyo jamani, karibuni sana. Ukitaka face wash ipo, face bar ipo, yani soap bar ipo, face wash ipo. Na kila kimoja kina kazi yake. Kama una face wash na bar soap zote kwa pamoja unazo, basi tenga. Kama moja unaoshea jioni, nyingine unaoshea nani asubuhi. Na kushauri sana kama face wash ni muhimu kuoshea usiku, kwa sababu usiku ndo ambapo mwili wako unataka utulie, uexfoliate kila kitu. Kwa oshea usiku face wash ile ni ya maji. Alafu ile soap bar unaweza kuogea asubuhi.
Ukaogea usoni asubuhi inasaidia kama korokoro nyingine. Kwa vyote kwa vyote ni vizuri. Aya, asanteni sana jamanini, mimi nawapenda. Yaani mimi nawapenda kiukweli, nawapenda sana. Kwa sababu gani? Pasipo nyie watu mimi nisingekuwa mrembo. Kwa sababu I'm working hard kuitumia vitu ambavyo nawafundisha hapa na vitu ambavyo natengeneza ili kukupa evidence. Kwa hiyo you guys, you are making me very beautiful, very young forever jamani. Kwa nini siwapendi? Kwa hiyo nawapendaga mpaka naishiwa muda mwingine naamua kutoatoa maofa tu ambayo hayana hata mpango. Kwa hiyo hivyo, yani niko hapa nawashukuru kwa kunifanya ngozi yangu iwe nzuri, nawashukuru kwa kunifanya niwe baby face, nawashukuru hata kwa kumfanya mume wangu anione mimi bado niko under 18. Jamani, asante.